Muhimu kila CHMT ikafanya tathmini kuhusu uwepo na matumizi ya mashine za kupima shinikizo la damu katika vituo. Tathmini hii itusaidie kuweka mikakati ya kuhakikisha vituo vyote vinatoa huduma ya kliniki za wajawazito vinakuwa na vifaa vya kupima shinikizo la damu pamoja na vipimo vya protini kwenye mkojo. Naamini kwamba kama tutashirikiana na tukachukua hatua, hizi sababu zinazopelekea vifo vya akina mama zinaweza kuondolewa kabisa na tukawa na idadi au hakuna kabisa vifo vinavyotokana na uzazi. Kwa hiyo ni muhimu sisi watendaji kuhakikisha kwamba tunafuatilia mama wakati wa ujauzito ili kuhakikisha kwamba hii changamoto inakuwa imeondoka. Takwimu hizi zitupe changamoto ya kushughulika na hizi changamoto ambazo au sababu zinazopelekea vifo vya wakina mama na watoto. Na nipende kuwaomba kwamba tutakapotoka hapa kila mmoja wetu akatimize wajibu wake kikamilifu. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuepukana nayo kama kila mmoja atatimiza wajibu wake. Kuna wakati mwingine dawa zinaisha kwenye kituo bila kuwa na uhakika wa dawa zinazohitajika kwa ajili ya kumhudumia mama. Lakini hii hapa ni mtu wa ununuzi au ni mfamasia. Sawa. Kwa hiyo kwa wakati wote tunapaswa kila mmoja wetu kwa shughuli anayofanya ni kuhakikisha kwamba yeye anatimiza wajibu wake katika eneo alilokabidhiwa kufanya. Na sisi ndio wa kuhakikisha hayo. Dereva anatakiwa ahakikishe bwana, kabla ya kwenda kulala gari liko vizuri, liko na mafuta, ili akihitajika aweze kutimiza huo wajibu wake. Wapo wataalamu, madaktari watahitajika usiku wakati mwingine, lakini wakati mwingine anaweza asipatikane. Usipopatikana kwa wakati ukapatikana baadaye, utakuwa kwa namna moja au nyingine umechangia kama kifo kitatokea. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sisi watendaji, lakini pia wale watu ambao tunawasimamia kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake na anawajibika. Kwa wale ambao hawatimizi wajibu wala hawajibiki ipasavyo, basi inatupasa tuchukue hatua stahiki kwa wote ili kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha hilo kwamba huduma hii inafanya kazi. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane, lakini tuwashirikishe wadau wote. Lakini ni kwa kushirikiana ndipo tunapoweza kuhakikisha kwamba wadau wote wanauelewa wa kutosha, wanauelewa wa hatua za kuchukua na namna ya kusaidia kuhakikisha kwamba changamoto hii tunaitokomeza. Tunahitaji nguvu ya pamoja katika kuboresha huduma hii, kupunguza vifo, lakini lengo kuwa liwe ni kutokomeza kabisa. Kwa hiyo niwaombe watendaji wenzangu hapa tukashirikiane na wadau wote pale tunapofanya kazi katika halmashauri zetu. Na nizidi kuwasisitiza, sisi sote tulioko hapa ni watendaji. Kwa pamoja tunatakiwa kuweka mikakati ya kuweza kupunguza vifo na kuvitokomeza kabisa vifo vya kina mama na watoto wachanga. Sisi katika mkoa wetu wa Mwanza, kwa taarifa ikilinganishwa na mikoa mingine, kwa mwaka jana tumekuwa wa pili, si ndio? Kwa vifo. Kwa hiyo Sana mkoa wa Mwanza sio wa hivyo. Mkoa wa Mwanza unakuwa kiongozi kwenye mambo mazuri. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji tulioko hapa, hivi vifo viondoke kabisa.